Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi tunaingia kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, tutetee, tupiganie, tuongoze, maana bila wewe Roho Mtakatifu sisi hatuwezi. Zaidi ya yote Baba, waongoze watoto wako, niongoze na mimi, kwa kuwa mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti wote washindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi maandiko tunakwenda kusoma neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema usisumbukie mle nini, msisumbukie maisha yenu, msisumbukie maisha yenu. Tunajifunza katika Luka sura ya 12 na mstari wake ule wa 22. Maandiko anasema akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu itavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula cha mwili, cha mwili ni zaidi ya mavazi. Tafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchanga, na Mungu huwalisha. Tukiendelea mstari wa huo huo bado unaendelea, ni bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hapa duniani tusisumbukie tule nini au miili yetu ivae nini, kwa maana yeye anajua. Kabla sisi hatujaomba, Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri kwamba Mungu hajui. Mungu anajua. Sasa tukikaa tukatafakari, hao ndege wa angani, ndio maana nakwambia kunguru wa angani hawapandi na wala hawavuni, Lakini yeye huwalisha wale ndege. Sijawahi kuona toka maisha yangu yote kwamba ndege ana jembe kaenda shamba kaenda kanani kalima. Hapana. Wewe ukikaa na kutafakari kwamba, ukikaa na kutafakari ndipo utaona kwamba Mungu atusikia kabla hatujaomba. Anajua mwanangu anahitaji chakula, anajua mwanangu anahitaji nani, anahitaji mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusisumbukie kwamba kesho nitakula nini, nitavaa nini, bali tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Kama ndege hawapandi, hawavuni, lakini wanakula, anayewalisha ni nani? Mvua inaweza isinyeshe, mpendwa wangu, isinyeshe kabisa. Ndege wa angani hawa, lakini sijawahi kusikia wananung'unika kwamba wewe Mungu, Mungu, Mungu gani? Kwa nini wewe umetunyima chakula? Wanafurahi, utasikia chui chui wanalia kwenye miti asubuhi, wanamtukuza Mungu. Kabla ya sisi hatujaamka wanadamu, ndege wanaanza kumtukuza Mungu pamoja na makuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusisumbukie tule nini au miili yetu ivae nini. Kikubwa tutafakari, kwa nini kunguru wa angani hawa kunguru wanakula nini? Kuna mtu ambaye anawapelekea chakula? Watu wako wakulima, wakulima, wakulima wakubwa, tena wakulima hatari. Lakini cha kushangaza sijawahi kuiona imani kwamba akachukua tu gunia zima akaingia polini polini kwenye kamsitu akawa anarusha tu, anarusha tu, anawarushia, anawarushia, si mtama, si uwele, si mahindi, si mchele, si nani, si ulezi. Hakuna, sijawahi kuona imani kama hiyo. Lakini sasa Hawa nani anayewalisha? Kwa nini sisi tumsahau Mungu? Kwa nini sisi tuende kinyume na neno la Mungu? Kwa nini sisi tu jicho litutoke kwenye mambo ya kidunia? Kwamba Mungu, mimi siwezi kwenda ibada kwa sababu sina chakula, kwa sababu sina nguo, kwa sababu sina kiatu. Wewe nenda kwenye ibada ukaseme na Mungu, kwa sababu Mungu ni mponyaji. Ataponya roho yako. Mungu wa mbinguni atakuokoa dadangu, atakuokoa mamangu. Usisumbukie ule nini uvae nini, maana kabla hujaomba yeye alijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja yani sijui niseme nawashuhudia. Siku moja nilichukua na mchele ndani. Nilivyochukua mchele ule nikachukua na nichukua tu ni mchele kitu kama hicho. Nikachukua ule mchele nikatoka nje nikaanza kuumimina na umwaga na umwaga. Watu wakasema amechanganyikiwa, kwa nini anatupa chakula? Kwa hiyo hawaoni yatima? Na mimi nikawaambia hivi, siku zote nyinyi hamuishi nao hao yatima, mmeshawasaidia nini? Waacheni ndege wa angani wale, na wenyewe wale, na wenyewe wanywe. Kwa nini? Leo unakuta ni mkulima ameanika hapo karanga, ameanika ulezi, ameanika mtama, sasa wakaja kunguru. Anatoka hata bila aibu, baba mzima na akili zake au mama mzima, anatoka ndani na bonge la jiwe, anaenda kutaka kumpiga yule kunguru, na anajua yeye halimi na wala havuni, anategemea hayo mazao, lakini jiwe kubwa hilo linaandaliwa kwenda kupiga ndege. Ndege mwenyewe ukimwangalia mdogo hivi, tunakuwa na fahamu kweli eh? Sisi Mungu anatufanyia mangapi? Hiyo imani ulishawahi kuifanya? Israeli kote hakujawahi kutokea imani kama hiyo. Imani kubwa sana kwamba ukachukua mtama, ulezi, uwele, sijui nini, ukaingia kwenye kapoli tu ka kawaida, ukaanza kuwasambazia tu na wasambazia, ambapo unaona kabisa hapa ndege wanatua, wakarundikana wakala. Hiyo imani unayo? Wanakimbilia hicho chakula ungewapelekea yatima. Yeye amelima, yeye ni mkulima, ni mkubwa, mfugaji mkubwa, alishawahi kuwapelekea yatima? Hata ndege wanakuja hapo asubuhi tu, wanatua kwenye beseni, wanatua kwenye mtama wake, kwenye karanga, anatoka na lirungu bila aibu. Mungu wa mbinguni akikuangalia, si anakuona chizi kabisa. Lakini watu wa Mungu hatuna imani. Imani zetu tulizonazo ni vuguvugu. Wewe jiulize, hao ndege wa angani, hakuna siku ambayo uliwaona wamebeba jembe au wana miguu yao na mikono, wanaenda kulima. Lakini kila siku wanaamka salama. Mungu anawalinda, anawalisha, anawanywesha, anawapa furaha, wanaruka, wanasifu, wanaitukuza jina lake, wanasema hakika wewe ni Mungu. Tukiangalia samaki walio baharini, hakuna mtu anayewapelekea nini chakula, lakini yeye Mungu awarisha, awatunza, awavalisha, alafu baadaye yeye Mungu huyo huyo awatoa, awaleta huku duniani ili sisi kwamba wanadamu tupate chakula cha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunajifunza kwamba kila kitu hapa chini ya jua, chini ya mbingu hii kinalitukuza jina la Mungu. Sasa sisi wanadamu tumepewa kibali kikubwa, lakini licha ya kupewa kibali hicho hatujajua kusudi la Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha ulale njaa. Mungu hawezi kukuacha ushinde njaa. Lakini ngoja nikwambie, kuna imani nyingine, tukiingia kwenye imani hiyo tunajiogopa. Unaweza ukasema mimi ni mchawi. Imani ikifika kwenye kiwango, yaani unamshukuru tu Mungu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu aisee, umenilisha tena, umenilisha nyama, nyama kweli, sio tu vipande tudogo tudogo, umenilisha mavipande makubwa, nyama yenye sifa.
Ninakushukuru sana Baba. Wakati ule wewe mle haujara nyama na wala hauna hata unga, lakini unageuza kitu kana kwamba kipo. Hiyo ndiyo imani. Tusisumbukie tule nini, tuvae nini, au tuweke akiba duniani. Akiba yetu tunaweka mbinguni. Akiba yetu ni kumtukuza Mungu. Akiba yetu ni kulifurahia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaomba watafakari ndege wa angani. Ninaomba utafakari kunguru. Ninaomba utafakari hao mwewe. Unawalisha wewe, unawavalisha wewe, unawatunza wewe. Sasa uangalie mwewe jinsi Mungu anavyoangalia. Wewe mwanadamu ni zaidi ya mwewe, wewe ni zaidi ya kunguru, wewe ni zaidi ya ndege. Ndio maana Mungu anasema msiangalie mle nini wala mvae nini, msisumbukie mvae nini, msisumbukie mle nini, lakini angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hakuna chochote ambacho walichonacho, lakini wanakula, wanakunywa, wanavaa. Mungu anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Wapendwa katika Kristo, Mungu hajawahi kushindwa na hatashindwa maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tumsifu Bwana, tumtukuze Bwana, tumwambie Mungu asante. Alafu tuwe watu wa kutoa shukurani sana. Yaani kwenye kushukuru hapa warokole tunazama. Mungu amekutendea jambo, ushukuru. Mungu amekufanyia makubwa, kumshukuru nako ni ngumu. Kwa nini sasa Mungu atulishi? Kwa nini Mungu atutoe kwenye shida alafu tunashindwa kumshukuru Mungu? Hebu tufike mahali tumwambie Mungu asante. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru tu kwa vile umetupa upendeleo. Tunakushukuru Baba uliyeumba mbingu na nchi. Vitu vyote tunavyoviona hivi na visivyoonekana. Tazama, hakuna maombi mazuri kama kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ndege wa angani ni wewe Mungu uliyeumba, nao wanakutukuza wewe, nao wanalifurahia jina lako. Tukiangalia samaki wa baharini na samaki wa kwenye mito, wanalitukuza jina lako, wanalisifu jina lako, wanasema Yawe, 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 mfalme wa wafalme. Limetukuka jina lako. Tukiangalia nyasi zote zilizopandwa, ulizozipanda wewe kwa mkono wako, mchanga na mawe yanalisifu jina lako. Hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni Mungu, sifa na utukufu ni kwako Baba. Tazama sisi unatulisha na ndege wangani unawarisha Baba. Tazama unatulinda na ndege wangani unawalinda Baba. Sisi ni zaidi ya ndege, unatupa uwezo, unatupa mamlaka, unatupa imani Baba. Asante Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza Baba, hakika wewe ni Mungu. Tukiangalia wanyama walio porini, wa kufugwa na walio porini, lakini nao wanalisifu jina lako, nao wanalitukuza jina lako, nao wanakutumikia wewe, nao wanalisifu jina lako. Hakuna jambo lililo gumu. Tumwambie Mungu asante. Ukuu wake ni wa ajabu. Milima toka Mungu ameisimamisha haijawahi kuhama, kwamba leo huu mlima umehama. Hapana, yaani yeye ni Mungu, atabaki kuitwa Mungu. Maporomoko yote unayoyaona huko, mabonde yote ni mali yake, hajawahi kushindwa kwako wewe dada, kwako wewe kaka. Usisumbukie ule nini wala uvae nini. Wewe angalia ufalme wa mbinguni. Anajua mwanangu hana kodi ya nyumba, anajua mwanangu saizi hana mahitaji, anajua mwanangu saizi anaumwa, anajua mwanangu anahitaji hiki na kile. Usisumbukie ya dunia, bali msumbukia ufalme wa mbinguni kwa kusoma Biblia na kuomba, kwa kumrudishia sifa na utukufu, kwa kumwambia Mungu asante, kwa kumwambia Mungu hakika wewe ni mzuri. Ndipo utakapoziona baraka zinamiminika. Kabla hujaomba yeye anajua mwanangu anahitaji hiki, mwanangu anahitaji kula, mwanangu anahitaji kuvaa, mwanangu anaumwa, mwanangu hajisikii vizuri, mwanangu anasongwa na majaribu. Yote anayajua kabla tujaomba, yeye alitujua kabla ya. Kwa hiyo baba, mama, itafakari, tafakari Mungu sana sana.
Yaani mtafakari Mungu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Litafakari jina lake. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza, ni jina lenye mamlaka. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Ulikonitoa na mahali nilipo ni wewe. Amekutoa kwenye shida baba, amekutoa kwenye shida dada, amekutoa kwenye dhambi, kwenye uaji, kwenye mawigi, kwenye makeup, kwenye mamikorogo, kwenye dhambi, kwenye utukanaji, kwenye ulevi, kwenye umasengenyo, lakini umeshamwambia Mungu asante bado. Kwa nini? Kwa nini usimwambie Mungu asante? Waganga tunawaambia asante, mitume na manabii wa uongo tunawaambia asante, lakini Mungu hatumwambii asante. Kwa hiyo ndio hicho kinatuzuia hata tusipokee baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Basi mahali ulipo tuombe kwa ajili ya kufunga neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tunakurudishia sifa na utukufu wewe. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti wote na mipango ya ibilisi inayokuja kinyume na neno hili ipigwe kwa mamlaka jina la Yesu. Tunaangusha ngome zao, tunaangusha kila roho zao chafu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, neno hili likamfungue dada huyu, kaka huyu, likamfungue mtoto huyu, atakapolisikia ajalishi amelala, likapenye katika masikio yake. Bwana Yesu, asante. Wafundishe watoto wako, nifundishe na mimi, kwa kuwa mimi ni mtumwa nisiokuwa na faida. Nikutumikie wewe, niwe mtumwa tu daima na milele. Wewe ni Mungu ishie milele. Asante Mungu kwa kunasikia. Mapepo yashindwe, wachawi washindwe, mizimu ishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.